We wa yogo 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 yogo. Sanaa.
Kazi kama kazi.
Sanaa.
Kazi kama kazi zingine.
Okay, sasa leo tunazungumzia somo moja ambalo linahusu masuala ya reaction. Tunapozungumzia reaction tunazungumzia mapokeo, sawa?
Ndio.
Sasa tunataka tuone kiasi gani mtu unaweza ukapokea mapokeo kutoka kwa kulingana na mazingira husika. Sijui nimeeleweka eh? Kwamba tunafanya kitu reality. Sasa wewe njoo.
Mimi?
Yeah. Nyuma kule kaka. Sasa hawa wanatuwasilishia sisi jinsi ya kupokea. Sio nimesomeka eh? Brother, umeelewa? Nataka nione kiasi gani unaweza kupokea. Umeelewa?
Ndio.
Mimi nimekueleza kama miaka hiyo uliponikataga.
Ewala. Huyu nitoka naye mbali sana. Sasa katika hilo leo tutakuwa tunafanya vitu asilia. Tusiigize. Tunafanya kitu asilia. Sawa? Kamata.
Hili halina.
Lengo na mazumuni, nataka nione wewe unayemvamia huyu anapokea nini. Tunaangalia mapokeo kupitia sura yake. Si nimeeleweka? Nikipiga action una chepa.
Abadilishe nguo maana mimi nikikataga huwaga nakataga kweli.
Yaani usijali, wewe chepa tu.
Badilisha nguo.
Tunajifunza uhalisia. Nikisema action unapiga.
Inama.
Tulie. Tulie. Attention. Serious.
Karibu katika Chuo cha Sanaa Halisia, vyombo vya kihalisia, watu wa kihalisia. Yaani ni uhalisia mwanzo hadi mwisho.
Haya ndio mapokeo ambayo tunayataka. Huyu jamaa yuko safi sana. Sasa nenda kakae brother. Yaani hii unaona mapokeo namna hii, hata ukishindana na Arnold Schwarzenegger unamweza. Njoo brother. Wewe hapa mbele, wewe njoo.
Ticha, makaburi yote haya. Na naenda choo inakuja.
Usione filamu za wenzetu wote wanaigiza tu. Hapana, hata wengine wanafanya halisia. Kwa nini utumie feki? Chuo cha Sanaa Halisia. Tuko Mtwara, Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Arusha. Karibu upate kujifunza uhalisia.
Masharti na vigezo kuzingatiwa.
Wewe ushindie zaidi. Wewe ushindie zaidi.
Limeingia kweli kweli kabisa.